Na hapa ni Viwanjani. Vipi?
Safi.
Kwa faida yangu
Kwa faida yako na mtazamaji.
tupo na Abu Yusuf katika Zilizobamba.
Ni kweli.
Kwa faida yako tupo na Abu Yusuf katika Zilizobamba.
Na mtazamaji.
Na wafuatiliaji wetu mitandaoni kwa faida yao.
Na wafuatiliaji wetu mitandaoni. Karibu sana katika Zilizobamba.
Bana, shukrani sana. Kama ambavyo umesema kwamba Zilizobamba mitandaoni, mimi na Abu Yusuf tutakuja kuangalia hapa ambayo yamebamba mitandaoni. Kwa kwanza kabisa ambacho kina watoto mjini wanasema kina trend mitandaoni ni Al Masry kukutana na Simba kwenye hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho Afrika. Na wao Al Masry wamezungumza nini mitandaoni? Wametukumbusha baadhi ya michezo ambao walikutana nao Simba Sports Club. Nakumbuka kuanzia 2018 mpaka hapa tulipo, Simba na Al Masry walikutana mara mbili kwenye kombe hili hili, ambapo mechi ya kwanza 0-0, mechi ya pili 2-2, wakitoka sare. Na hapa wanatukumbusha baadhi ya picha tu ambazo zinaonekana kwenye michezo hiyo ambayo imepita. Wanasema kwamba tunafurahi kukutana na nyinyi Simba Sports Club au Al Masry kupitia ukurasa wao wa Instagram. Lakini pia cha kushangaza kumbukumbu na marafiki, kumbukumbu na marafiki zao Simba.
Hatujavamia kwenye ukurasa wao.
Hapa umeona hapa hamna shabiki wa Al Masry hapa hata mmoja.
Tena.
Hapa ninavyoona hapa kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho hapa chini ni Simba tu wakiwa
Wamekuja kipindi kigumu cha ubaya ubwela.
wamevamia kambi ya watu. Huyu mwingine wa kwanza anakuambia mmeakanyaga mpaka mtuambie hii mechi. Okay. Lakini mwingine anasema kwamba tunawatamani, huu ni Nature Design. Anasema mwingine Ukwacho anasema kwamba mmekuja kipindi kigumu, lakini huyu anawakaribisha Yongo. Mwingine anasema kwamba karibuni Mkapa, mtakoma safari hii ubaya ubwela. Tunaipanda Simba anasema kwamba ila wana Simba mpaka huku mpo. Anauliza. Lakini mwingine anasema habibi welcome to Dar es Salaam.
Hal Habib, welcome to Dar es Salaam.
Boy Karibin akiandika hivyo katika ukurasa huo wa Al Masry wa Instagram. Lakini tukuishia hapo, tukawaangalia pia Simba nao wamesema nini mara baada ya draw hiyo. Sasa wenyewe wakawa na posti hii ambao waliweka wakisema kwamba jeshi la Simba liko tayari kufanya makubwa kimataifa, wenye nchi nguvu moja, ndio hashtag ambazo wanazitumia, na baadhi ya mashabiki pia nao walijitokeza kuzungumza chochote kitu kwenye posti hiyo kama ambavyo unawaona hapo. Tukitoka hapo kwa Simba basi tuangalie pacha wake Young Africans, yeye amezungumza nini mitandaoni. Unajua unapokwenda na watu unaenda nao wawili, lakini Young Africans wanatukumbusha kwamba wako njiani sasa kuelekea Kigoma katika mchezo huo kwenda kukutana na Mashujaa weekend hii, na kama ambavyo tunawaangalia hapa kwa ufupi kabisa, tuangalie namna ambavyo kikosi kilivyokuwa kikiondoka Dar es Salaam kuelekea huko Kigoma. Yanga yo, unaambiwa hivyo. Kama ambavyo umeona hapo Aziz Ki yupo hivi. Aziz Ki anapumzika lini?
Bwana harusi hajapata fungate.
Harusi anaikaika baada ya msimu kumalizika bila shaka.
Fungate itakuwa baada ya msimu kumalizika nadhani.
Sawa, hao ni Young Africans kupitia ukurasa wao huo wa Instagram watukumbusha kwamba wako njiani kuelekea Kigoma ambapo wanaenda kukutana na Mashujaa weekend hii kwenye mchezo wa NBC Premier League. Lakini tukitoka hapo pia tuangalie ambacho tumekuandalia mitandaoni. Yako mengi ambayo yametokea, lakini machache kama hivi ambavyo unaona mchezo wa jana wa Twiga Stars, kwa maana timu ya taifa ya wanawake Tanzania, ambao walikuwa wakikutana na Equatorial Guinea katika mchezo ule wa kuwania tiketi ya kufuzu WAFCON 2026 kwa maana ligi ya mabingwa ya wanawake Afrika 2026. Na mchezo huo uliisha kwa mabao 3-1 tukishinda hapa nyumbani, lakini baada ya mchezo huo pia TFF kupitia ukurasa wao wa Instagram waliweka posti hii ya Stumai, mmoja kati ya wachezaji wa Twiga Stars, akizungumza mara baada ya mchezo huo. Tumsikilize kwa ufupi pia amezungumza nini.
Ulikuwa mzuri kwa upande wangu, pia kwa timu tumeweza kupata ushindi wa magoli 3. Mimi nafikiri kwanza ni ukomavu wa kiakili. Kwanza tumeanza kwa kufungwa, lakini hatukupotea, yani hatukutoka mchezoni. Walipotoka mapumziko tuliambiana nini cha kufanya katika kipindi cha pili. Kocha wetu alituambia, ndio maana kipindi cha pili kila mmoja ameingia kwa kujua tunatafuta nini. Lakini pia kikubwa ni ushirikiano, kila mmoja ameshirikiana na mwenzie vizuri, ndio maana tumeweza kupata hayo magoli 3 na ushindi tukiwa nyumbani. Siku zote mashindano yote ni magumu, kikubwa ni kupambana. Siwezi kusema kwamba tumemaliza, bado tuna mechi ya kwao, hatujui watakujaje, lakini na sisi pia mechi ya kwao tutaenda kupambana. Kwa hiyo Kikubwa ni kupambana zaidi ya hapa, tusilizike kwa haya magoli matatu. Kama sisi tumeweza kufunga tatu, hata wao pia wanaweza kufunga zaidi ya tatu. Kwa hiyo kikubwa bado tunajua nini tunatafuta na nini tunakitaka. Naamini tutafanya vizuri pia ugenini tuweze kupita katika hatua hii.
Abdallah maarufu kama Coach Ozil, lakini kumbuka pia michuano hiyo ni michuano ya mataifa ya Afrika, fainali za mataifa ya Afrika kwa upande wa wanawake wa AFCON. Alifunga bao akitokea sub na ilikuwa ni bao la kusawazisha 1-1.
Kabisa. Sawa, baada ya Stumai, tuangalie pia kitu gani ambacho tumeandalia katika kurasa za mitandao ya kijamii. Natoka kwenye ukurasa wetu wa Azam TV Sports kule Kenya, na hapa wanatuonyesha tumbwembwe mara baada ya bao lililofungwa na Mathare United wakiwafunga Police Kenya katika mchezo huo. Police Kenya walikuwa na muda mrefu hawajafungwa, kwa wameonja kushindwa jana, na baada ya goli kufungwa nilipenda namna ambavyo walishangilia mfungaji pamoja na mtoa assist ya ile pasi
timu ya Mathare United.
Ya Mathare United. Utaona namna walivyoshangilia hapo.
Amerudi na ameweka kitu, pasi safi yake John Nyawir Jr. Asanta, wamekula risasi Police, risasi zao wenyewe, hiki ilikuwa nzito. Ilianzishwa pasi ile kutoka Ramu ikapigwa pembeni kufika Elwak, lakini ikaishia pale Modogashe. Paul Kinyanjui akaimalizia Isiolo mjini huko, barabara imekamilika. Mafanda Police wamesimama kisimamo chao tayari kulipiga gwaride la kunyamaa lile. Paul Kinyanjui anaonyima raha polisi. Msururu wa matokeo mazuri huenda ikawa leo umetamatika.
Onja kufungwa.
Wamekuwa katika kiwango bora sana, lakini nimependa hiyo commentary ya mtangazaji. Amekuwa akihitaji wachezaji wanapotokea labda ni Lamu inapelekwa wapi, afu mafande kumpigishwa gwaride, wamemeza risasi yao wenyewe.
Moja kati ya watangazaji wetu mahiri kabisa hapo kwenye ligi kuu ya Kenya ni Salim akitambulika hivyo akiwa na weka mambo sawa.
Na pia tunaye Ayubu Injo pia.
Tunaye Ayubu Injo hapa.
Mimi ni Ayubu Injo. Kwa Tanzania. Kwa Tanzania.
Basi kutoka huko haraka haraka basi tuangalie Serie A ambao ni ligi ambayo tunaionyesha kupitia Azam TV. Wenyewe walikuwa na posti hii ambayo inaonyesha wafungaji bora ile ligi ama mbio za wafungaji bora ukiwaangalia pale Retegui akiwa na mabao 20, Kean mabao 15, Thuram mabao 13, Lookman, Castellanos na wenyewe mabao 9 hapo. Race bado iko moto kutafuta wafungaji bora wa Serie A. Anakwambia nani basi atakuwa yule Capo Cannoniere, Kitaliano hicho. Wanapotamka kidogo nako vizuri.
Mambo ya na hapo hapo
Tulia kidogo wakati tunaitamka.
Ukiangalia Thuram, namuona Thuram baba yake alikuwa mlinzi, mshambuliaji, mdogo wake kiungo.
Yeye na nduguye
Imekuwa vurugu vurugu.
wameenda tofauti.
Tofauti, lakini nadhani Moise Kean kajitafuta sana.
Familia imekuwa na vurugu. Kean kajitafuta.
Alikuwa anatarajiwa makubwa sana, akaenda akapita PSG, yani unajua ile kwamba England, yani
England pale Everton.
Kaenda Everton, mambo yakawa mabaya, kaenda timu zingine.
Everton, yani lakini hakuwa, lakini naona kama sasa hivi sasa
Yeah.
Ademola Lookman naye bado yumo kwenye kuvutana vutana, japo hana msimu mzuri sana.
Lakini pia Mateo Retegui naye amewasaulisha kabisa Atalanta kuhusu Gianluca Scamacca.
Scamacca.
Yaani wamesahau kabisa kama walikuwa na mshambuliaji ambao wanamtegemea Gianluca Scamacca.
Walikuwa na mshambuliaji mwingine.
Yes.
Basi tukitoka hapa kupitia ukurasa wetu wa Instagram @AzamTV Sports, ukiingia pale na tulikuwekea pia mbio za wafungaji bora pale La Liga. Bwana moto kweli kweli, hebu tuangalie na wenyewe. Hapo Kylian yuko Robert Lewandowski ambaye ana mabao 20 mpaka sasa, Kylian Mbappe mabao 17, Rafinha mabao 13 sawa sawa na Ante Budimir ambaye ana mabao 13 na yeye. La Liga unaipata pia mara nyingi kupitia Azam Sports 4 HD ambapo ni channel ya hapa hapa nyumbani, lakini baadhi ya mashabiki pia wanakuambia hapa wanamuona Mbappe anaweza akampita Lewandowski ama wengine wakampita Lewandowski kulingana na namna ambavyo wanakuja moto kwelikweli. Rafinha alikuwa na moto kidogo umepungua kwa mechi kadhaa zilizopita, lakini Kylian Mbappe tangu 2025 inaingia kila mechi anafunga.
Kila mechi anafunga na
Mechi 15 mabao 14.
Mi kwangu mimi Mbappe ni story nyingine ambayo inakwenda kuziba ile story ya kusema kwamba Mbappe ni mzuri kutokea pembeni.
Pembeni.
Yeah.
Yaani kuendelea kufunga katikati kama Benzema alivyomwambia Mbappe, akasema hata yeye alivyokuwa amefika Madrid alikutana na upepo wa tofauti kwamba lazima yeye adapt mazingira hayo. Sasa hivi hakuna story ya kusema Mbappe afungi.
Mbappe sio afungi. Sio akitokea huku na
Anafunga tu.
Akitokea huku na kwa bora zaidi.
Lakini kwangu mimi Rafinha naona ameimarika tangia alivyotoka Leeds United ya Marcelo Bielsa.
Yeah, ni kweli.
Lakini kwa babu yetu Robert Lewandowski naona anazidi kutupatia kwamba kuna mshambuliaji gani mwingine tena kwenye lile daraja kama la kwake.
Robert Lewandowski
Kuna siku kwa tuna mjadala hapa, La Masia haitengenezi mshambuliaji, mbona inatupaga viungo
Bado unajiuliza
Viungo.
viungo viungo viungo. Rafiki yangu mmoja ni Mkatalunya huyo akaanza kulipa somo zito.
Kwa nini wanatengeneza?
Alikutafuta na kuomba
Abogasti bia.
Bugatti Miaruko.
Kanitafuta sasa, unajua wanatengenezwaga lakini mfumo wa usapoti Yani alitoa majina lakini anakuambia wengi wakitoka La Masia hawaji Barcelona, hawachanui, wanaenda kwenye klabu zingine.
wa mwisho nani? Wanaenda timu nyingine.
Kwa akataja majina mengi lakini akamwambia kwenye mfumo wao wanalazimisha kutengeneza, yani watang'aa viungo, yani kwa sababu wanafunga, tofauti na mshambuliaji kinara wakaa kama hana kazi. Lakini sasa ndo anaenda kutafuta kwingine, Lewandowski njoo tusaidie.
Bwana, mimi nimefunga hivyo mitandaoni. Naitwa Abu Yusuf kama ambavyo tulisema mwanzo hapo. Azam TV Sports ndio kituo ambacho tunakutana mara zote. Instagram, Facebook, ukiingia pale unapata taarifa zote hizi pamoja na nyinginezo ambazo hujaziona hapa kupitia Zilizobamba mitandaoni. Bwana, nakuacha na mabwana hapa. Mimi niondoke kama ambavyo naingia siku zote.
Sawa, msalimie sana bwana mzee wa Mangula.
Tutaongea naye.
Mzee wa Mangula hataki kupokea simu kabisa sasa hivi. Tangia hivyo tuachie hapa. Unajua mitandaoni zilizobamba hapa. Bwana Ali
Anakwambia
Ali Mufti.
Bakari Mufti.
ngapi huko? Soma hapo.
Sawa ni.